Gani kichwani mwako? First year, simpo hapa. Simpo first year. Fikiri mpaka ulipofika hapa, ulipo struggle huko. Na kuna mwingine akakunenea maneno magumu. Akasema kama hivyo acha tu. Chuo itabidi uahirishe uende mwakani tu. How did you take it? Na ndio mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho, na unakula sapu moja nzuri sana. How do you take it? Hallelujah. Hallelujah. Sasa unisikilize vizuri point inayofuata. Sikia vizuri kabisa. Nimekuuliza hayo maswali makusudi. Nataka nikulete kwenye mazingira ya kawaida. Maana ninajaribu kukuonyesha possible trials, majaribu au changamoto mbalimbali ambazo yumkini umewahi kukutana nazo. Kukutana nazo sio tatizo. Tatizo ulichukuliaje ulipokutana nazo. That's very important. That's very important. Okay. Wewe si ni mwanakwaya? Si wanakwaya mpo hapa? Si mpo wanakwaya? Si mpo? Unaonaje siku ile walipokusema wenzio? Wakasema anajifanya ana sauti nzuri sana, anaimba imba sana huyu. How did you take it? Because hilo ni jaribu, kwa sababu the moment linakuja, cha kwanza lazima uundergo some sort of tension and stress. Wameanzaje kunisema? Wamenionaje? Kwani mimi nimefanya nini? Kwani shida? Unaanza kujiuliza maswali mengi, mtiririko wa maswali mengi. Sikiliza, ukiona jambo limekuja limekutengenezea stress na frustration, my friend, it is a trial. The question is, how do you take it? Unaitazameje? Maana walipokusema tu kidogo, wewe mwanakwaya uko hivi, basi ukasema fine, na kwenye kwaya siendi. Na una dictate terms, unasema oe, si wamenifanyia hivi, kwa sababu inakupa sababu ya kujihesabia haki. Kwa nini waniseme hivi? Kwa nini wamenifanyia hivi? Basi mimi siendi. Na unajiona mjanja, unakumbatia kile kitu, ile tension, unakumbatia ile stress, unakumbatia ile frustration ili upate raha wakati wa kulia. There are people ambao they enjoy crying. Kuna watu wanapenda kuonewa huruma. Ulipofeli tu sapu, umefika tu mwaka wa kwanza, pa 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 pa, sapu tatu. Pu. Okay. Haikuletei stress. Come on, talk to me. Haikuletei stress. Haikuletei stress. Haikuletei frustration. Kwa hiyo cheki mtazamo unaokuwa nao sasa. Kinachofuata baada ya kupata sapu tatu, kinachofuata kama ni binti au ni kaka, anajifungia chumbani, anaanza kulia, cry from morning to evening. Yaani mimi kabisa, ina maana mimi, yani mimi, utalia, utalia. Sikiliza, ukiona uko kwa mtindo huo, hujajua mtazamo ambao Mungu anataka utembee nao. Kwa aliyepata sapu leo, itamshtua mara ya kwanza. Hapo anasema okay, nimepata sapu, lazima kuna mahali nimemess up, lakini is a fact kwamba nimepata sapu. Huu ni unabii ya kwamba temu ijayo the same subject lazima nitandike A. That is a stand. Hakuna kulia, hakuna kujifrustrate, hakuna kujionea huruma. Sikiliza, askari akiwa kwenye mapambano, akipigwa halali hapo hapo, ananyanyuka anasema nasonga mbele, nimepata sapu tatu, maana yake temu ijayo nina A zaidi ya tatu. We don't joke with life. If you joke with life, really the life is going to joke you. The fact kwamba mchumba amekuacha na mlifikia hatua ya kwamba amekupeleka mpaka nyumbani, amekuacha alafu unakesha unalia, unasema kama vipi nitajinywesha sumu. Huo sio mtazamo. The fact kwamba amekuacha, there is another way of looking at it. Manake utajisemesha ndani, kama huyu ameniacha, yumkini Bwana ameniandalia aliye bora zaidi. Sio saa tena ya kuanza kulia, unaanza kujionea huruma. You Cry from morning to evening. Unatafuta mtu wa kukusaidia akusemeshe maneno matamu. There is no such time nowadays. Nowadays maandiko yanasema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Usisubiri mtu akukutia moyo. Biblia inasema jipe. You are the source of kujipa moyo. You generate happiness from within, no matter what happens. Haijalishi kimekuumiza kiasi gani, utaumia, litadondoka chozi la kwanza, utafuta, alafu utasema Yesu ulikufa msalabani, ulisema tukubebeshe fadhaa zetu zote, chukua, mimi naendelea kuchapa kitabu. Lakini tukiona unakutana na changamoto au jaribu, alafu linakufanya ujifiche, uanze kulia, maanake wewe ni kichwa, lakini wewe kichwa ni upande wa wale 10 waliojiona nafsini mwao wao ni mapanzi. Ukiona ya kwamba unaogopa, unaikubali frustration, unaikubali stress, unaikumbatia, unailealea, jua kabisa umekuwa panzi nafsini mwako. Tunataka angalau tupate Joshua na Caleb ambaye atasema haijalishi ni magumu mangapi yametokea, lakini hakuna panzi hapa. Hapa ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba nitakuinua juu ya vilima vya Sayuni. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi mnanielewa? Narudia tena swali. Wangapi tumewahi kutana na changamoto yoyote? Yoyote umewahi kutana nayo? Okay. Ulikuwa na mtazamo gani? Be very honest. Ulikuwa na mtazamo gani sehemu? Hallelujah. Ngoja nisogee kidogo. Pointi ya tatu. Ni pointi ya ngapi? Ha? Ya pili. Nimesema Mungu anatangulia kutazama mtazamo ulio nao unapokutana na changamoto ili yeye ajidhihirishe. Pointi ya tatu, nani mwanzilishi? Nani ana generate huo mtazamo? Who is responsible? Sikiliza. Sikiliza kwa makini sana. Sikiliza. Hebu naomba waje vijana wawili hapa. Chap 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 chap, toke muda. Asante asante, Mungu akubariki sana. Aongezeke na mmoja, aje mdada sasa. Mdada yoyote. Changamka changamka, tuokoe muda. Sasa ni one. Asante sana. Simama hapo. Thank you. Simama hapo, hapa hivi. Simama hapo. Si mnaona vizuri? Ni mfano. Amen. Okay. Hebu tusafiri wote twende Kanaani. Tumefika Kanaani, tumekutana na Wanefili, majitu makubwa. Giant people. Giant individuals. Kiasi ambacho akikufinyanga hivi dakika tu. Tunaenda sawa? Huyu ni wale 10. Biblia inasema wachaguliwe vichwa, si ndio? Huyu ni wale 10. Huyu ni Joshua na Caleb. Sasa check. Wote wana face the same problem. Wanatazama tatizo hilo hilo. Hawa 10 tatizo hilo hilo. Joshua na Caleb tatizo hilo hilo. Tunaenda sawa? So, yale majitu 10 ni changamoto. It's a trial, ni jaribu. What happened? Kwa ukubwa, sikiliza vizuri sana. Kwa ukubwa na nature ya haya majitu yanapeleka image kwa hawa watazamaji. Ukubwa huu una translate image Unapeleka tafsiri, unapeleka picha, mtazamo kwa hawa 10. Hawa 10 wanaitazama ile image, alafu wanajitafsiri wao. Wanajitafsiri wao nafsini mwao, wakisema lilivyokubwa vile, si litanifinyanga tu kidogo hivi. Mbona nikimwangalia size yake na size yangu, mimi ni mdogo kama panzi. Ile image ikaingia kwenye nafsi zao, haikuishia kwenye akili, iliingia kwenye nini? Nafsi. Tunaenda sawa? Joshua na Caleb na wao wanaona the same picture. Kwa hiyo hili ni jaribu, yale majitu yana transmit image, yanapeleka taswira kwa Joshua na Caleb. Ile taswira ikifika kwa Joshua na Caleb, Joshua na Caleb wanaistopisha kwanza hiyo taswira, wanasema a, subiri kidogo. Ni kweli wewe ni mkubwa sana, lakini ngoja, kabla hujaingia ndani yangu, ngoja niangalie taswira ninayopaswa kuitengeneza, yani mtazamo unaopaswa kutengeneza. Joshua na Caleb wanatengeneza attitude ya kusema okay, sawasawa na ukubwa wao ndio sawasawa na ukubwa wa chakula ambacho Bwana atatupatia. Mnanielewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu wale 10 walisema tulijiona kama mapanzi na ndivyo tulivyokuwa. Joshua na Caleb wakasema hakuna panzi na haitatokea mtu kuwa panzi. Ninamaanisha nini? Jaribu au changamoto inapokuja haiji ikiwa tupu. Cha kwanza inakutengenezea mtazamo, inakuletea mtazamo. Linakuja jaribu, linakuja na mtazamo wake. Hawa 10 wakapokea ule mtazamo wa jaribu wa frustration, wakachanganyikiwa, wakajiruhusu kuchanganyikiwa, they become frustrated, ikaingia kwenye nafsi zao. Pointi yangu ni nini? Changamoto inapokuja haiji tupu, inakuja na image. Sema image. Sema image. Kwa hiyo ni kazi yako kupembua, kusema hii image sawa, hii si sawa. Joshua na Caleb wakasema maswala ya kujiona panzi, tunamjua Mungu aliyetuvusha katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo Mungu aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko haya majitu. To the extent tafsiri ya Mungu wao ndani yao, wanaona haya majitu kama chakula. You see that? It's an opposite thing. Hallelujah. Rudi mkakae, mkakae. Kwa hiyo jaribu lolote linapokuja, linakuja linakutengenezea, linakulazimisha upokee mtazamo wa aina fulani. It forces you. Unisikilize vizuri sana mtu wa Mungu hapo, unisikilize vizuri sana. Jaribu linakuja, likija linakubembeleza. No, halikubembelezi, linakulazimisha ujione wewe ni wa namna fulani hivi. Kwani ilikuwaje tangia ulivyoambiwa ukiwa primary, ukaambiwa wewe huna akili? Lile lilikuwa ni jaribu, kusikia sentence inayokutamkia ya kwamba huna akili, na wewe ukapokea hiyo taswira kwamba kweli mimi sina akili, ukaipokea moyoni. Mithali inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Lakini what if walipokuambia wewe ni kilaza, ukasema hiyo image ya ukilaza ishia hapo hapo, huwe mahali. Biblia inasema ametufanya kuwa vichwa na sio mikia. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo jaribu linapokuja haliji tupu, linakuja likiwa na mtazamo wake. Unatakiwa ufike kwenye kataa huo mtazamo, beba mtazamo wake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Okay. Nani anazalisha huo mtazamo? Tumesoma ile Yohana 16:35. Biblia inasema jipeni moyo, si ndio? Si ndio? Imesemaje? Jipeni. Imesema pewa moyo. Imesema pewa moyo. Come on guys. Usinionee hata aibu, tazame tu usoni. Imesema pewa moyo. Imesema nini?
Unapokutana na jaribu au changamoto, cha kwanza tafuta namna ya kujitia moyo. Tunaenda sawa? Tafuta namna ya kufanya nini? Ni kanuni ya kibiblia. Wow. Kujitia moyo maana yake wewe ndio unaanzisha kutoka moyoni. You generate. Unaanzisha wewe. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Msaidizi maana yake wewe anza alafu yeye afuate. Tunaelewana mpaka hapo? Alright. Hallelujah. Imani inayopaswa kutumiwa unapokutana na changamoto. Ni imani gani unapaswa kuitumia unapokutana na jaribu au changamoto? Hebu sema imani. Sema imani. Unapokutana na jaribu au changamoto, kuna imani unayopaswa kutumia. Tuanze na Marko sura ile ya 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Kuna mtu amepata? Marko 21, Marko 11:24. Hebu aliyepata tusomee kwa haraka haraka.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Anasema yoyote, hebu rudia tena.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba
aminini ya kwamba
mnayapokea,
mnayapokea. Pigia mstari neno mnayapokea. Pigia mstari. Endelea.
nayo yatakuwa yenu.
Nayo yatakuwa yenu. Sasa mnisikilize vizuri. Sikia hapa. Sikia. Sikia. Sikiza. Anasema hivi, yoyote myaombayo katika kusali, aminini ya kwamba mnayapokea. Alafu kule mwisho anasema yatakuwa yenu. My God. Hapa anaanza anasema aminini ya kwamba mnayapokea at that present time. Amini ya kwamba unayapokea, mnayapokea. Sijui kama mnaona tofauti ya tense hapo eh? Ya kwanza anasema amini ya kwamba mna, sio mta, mnayapokea. Alafu mwishoni anasema yatakuwa. Mna ni sasa, yata ni wakati ujao. Amen. Amen. Sasa mfano huu Yesu alikuwa anauzungumza, anawafundisha wanafunzi, anasema hivi, chanzo chake ilikuwa ni ule mti. Yesu alitazama mti, akaona huu mti hauna matunda. Biblia inasema akaulani. Akaulani. Kesho yake wanapopita, Petro anamkumbusha Yesu, anamwambia Bwana, tazama mti ulioulaani jana, sio leo, ulioulaani jana umekauka. Ndipo Yesu anatoa hii sentence, anawapa siri. Anasema hivi, nilipokuwa ninaomba na ambavyo ninyi nataka mfanye, mnapoomba wakati ule, amini ya kwamba unayapokea. You are receiving it right now. You are taking it and then it shall be yours. Tunaenda sawa? Kwa hiyo sasa check, huyu ni Yesu. Aliomba mti ukauke jana. Matokeo ya mti kukauka yanaonekana lini? Mbona mnijibu? Yanaonekana lini? Yanaonekana lini? Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Wangapi tunafahamu kwamba kuumwa ni changamoto? Wangapi tunajua? Wangapi tunajua? Okay. Hii changamoto unasimama nayo kwa imani ipi? Saa hii kama mguu unauma, unasogea mbele za Mungu, unamwambia Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uponye huu mguu, ninaomba uniponye huu mguu. Saa ile unapoomba, amini ya kwamba unapokea uponyaji. Saa hiyo unatoka kifuani kumejaa ya kwamba nimeshapona, nimepokea uponyaji, hata kama maumivu bado yapo. Mmesikia nimesema nini? Okay.
Unapoomba, labda una shida, unaumwa, una tatizo fulani. Tatizo letu tunataka tuombe saa hiyo hiyo itokee. Wakati Yesu aliomba leo ikatokea kesho, si ndio? Saa hiyo unaumwa, umekingwa na ukaomba uponyaji. Saa ile unapoomba uponyaji, sikiliza kwa makini, usisikilize yale maumivu. Sema mbele za Bwana ya kwamba Baba, katika jina la Yesu ninauamuru huu mguu upone sasa. Na neno lako linasema ya kwamba aminini ya kwamba mnapokea. Kwa hiyo saa hii napoomba ninapokea uponyaji. Unatwanga maombi ya namna hiyo, ukitoka hapo unasahau kwamba mguu unauma. Hata kama unasikia maumivu ndani yako unasema siumwi. Maumivu yapo, lakini rohoni umeshika picha ya rohoni ya kwamba siumwi. Huo ni mti ambao leo umeuambia hautatoa matunda, lakini muda si muda kesho unanyauka. Maana yake nini? Muda si muda umekataa yale maumivu, na muda si muda yanayeyuka yenyewe. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu?